يا أخي.
Bismillah, Alhamdulillah.
Unaona mguu unavuka. Sio,
Alhamdulillah, Alhamdulillah. I am a Muslim and this
Leo mchungaji kwa mchungaji.
7:21 Mathayo Kwa Kizaramo hiyo hiyo.
21. Bali ni uja ya sagada mavindi ya tata yangu yalikulanga.
Sasa
Jina tumeshapata pale kwamba mimi ni katika wanafunzi
Mchungaji ananijua vizuri.
Wanafunzi wa Yesu bwana. Uchungaji ninaupata wapi bwana? Mimi kumbe mwanafunzi wa Yesu bwana.
Bwana nikumbuka, mpe maiki kwanza. Kumbuka.
Sawa. Kwanza nilitengeneza mambo mawili kwamba wakati ule
Hapo Waislamu kuna mambo leo makubwa uwanjani hapa leo.
Tafsiri, hebu sikiliza sasa.
Okay, maki nina matatu sasa, umesema moja, basi nitauliza moja.
Wewe swali una
Ile ya hii ya
Hiyo hiyo 7:21 Mathayo Kwa Kizaramo hiyo hiyo.
21. Inasema sikila munu yonda nilongele bwando bwando yonda yaingile muna undewa wakulanga Bali ni uja ya sagada mavindi ya tata yangu yalikulanga.
Vizuri. Tulia. Si kila mtu aniambie Bwana Bwana ndiye atakayepata ufalme wa mbinguni, bali ni yule atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Endelea.
Nilongela siku hiyo ndewa ndewa atufanyile upokozi munatagwa jako.
Hivi Bwana hatukufanya sisi unabii kwa jina lako?
Munatagwa jako kulava mizuka na vilolomboto bwando
Na kwa jina lako wewe tukatoa pepo na tukafanya unabii.
Baho ni walongele siwaiwene mbe
Leo sasa siwajui kamwe ninyi, ondokeni kwangu.
segereni hamwangu,
Takbir! Sasa ndio mjue kwamba hiyo meza hiyo tumejipanga. Islam mwenyeji wao nani? 40 40 Qur'an.
40 40 Al-Karim, kitabu kisichokuwa na shaka. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, Na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio. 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 Bila hisabu. Mwenyezi Mungu ameshaweka ahadi kwamba afanye ubaya hapa duniani atalipwa sawa na ubaya wake motoni hiyo, na atakayefanya wema awe mwanaume awe mwanamke, naye ni Muislamu. Ikishakuwa ni Muislamu, maana hiyo ndio condition. Kama sio Muislamu bana peponi uingi, naye ni Muislamu, wote wataingia peponi. Alafu Wakristo, ondoeni mawazo ya uungu wa Yesu, ndio hicho kinachokusumbua bwana mdogo. Maliza kwa aya moja tu, 3:17 Yohana, ili ujue kwamba Yesu hana kazi hiyo. 3:17 Yohana.
17
Yohana. Yesu ni mtu tu, hawezi kuja kuwapa watu pepo wala kuwatia watu moto, ni mtu tu. 3:17.
Inasema hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
Basi Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu. Nafikiri alitumia lugha nyingine shortcut ya kulimaliza swali. Salamu alaykum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kuwa kichwa chako kimewaka moto, naomba mpe huyu wa pili mwenzako tuzungumze naye, wewe kikaa vizuri tutarudi tena kwako. Nyanyuka kwenye kiti, mpishe huyo mchungaji. Habari yako bwana?
Nzuri sana bwana.
Unaitwa mchungaji nani?
Asante sana. Basi kwa sababu kwamba unataka jina langu mimi,
Mimi nahitaji jina lako wewe ulitamke kwa mdomo wako.
Hapana bwana, mimi natumia kitabu kama uko tayari.
Haya, sema.
Asante sana. Msomaji uko wapi? Asante sana. Mathayo 12. Hebu soma pale.
Haya, soma bwana. Mpe maiki asome.
Mathayo 12 nasema.
Inasemaje?
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Ndio.
Wa kwanza, Simeoni aitwaye Petero.
Aha. Ndio. Ndio.
Na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Bwana, mimi mwanafunzi wa Yesu bwana. Uchungaji ninaupata wapi bwana? Mimi kumbe mwanafunzi wa Yesu bwana. Jina langu mimi nilimeshasemwa pale. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa hiyo habari ya uchungaji sijui unanipa wewe, sijui.
Ndio, jina lako nani sasa?
Jina tumeshapata pale kwamba mimi ni katika wanafunzi wa Yesu, na katika orodha ya majina yale tumepata kwamba lile jina la kama la 8 au 10 linaniashiria mimi hapo.
Tomaso.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni jina lako mchungaji Tomaso.
Asante sana. Unataka dini yangu mimi?
Bwana, ya kwako wewe.
Mimi mwanafunzi wa Yesu bwana.
Dini yako sijakuuliza wewe mwanafunzi wa nani?
Aha, sawa sawa. Wakorintho wa kwanza 3:23 pale.
Haya, mpe asome.
3:23 Wakorintho wa kwanza inasema, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Kristo. Kwa hiyo hata kama nikisema mimi ni mwanafunzi wa Yesu, maana yake mimi ni wa Kristo. Kwa hiyo ukinipa jina hata kama utaki, mimi ni mwanafunzi wa Yesu ambaye ni Mkristo. Kwa hiyo mfuasi wa Yesu ambaye aliyokuwa Mkristo, yeye anaitwa mwanafunzi wa Yesu lakini ni Mkristo. Kwa hiyo mimi ni mali ya Yesu Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Naamini kwamba unachokwepa kutoa aya itakayothibitisha dini yako ni Ukristo, ndio jambo unalokwepa. Lakini ukisema wewe mwanafunzi wa Yesu, si pia ni wanafunzi wa Muhammad, ila dini yetu ni Waislamu. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, dini yako unayo. Unachokwepa hapo ni kutaka sisi aya itakayohitajika kutolewa na wewe kuhusiana na dini yako. Twende mbele zaidi ili tusipoteze muda. Swali.
Sikia sana sauti zenu mnasumbua wa Kristo, yani ndugu zangu mimi au washirika wangu mimi. Kwa hali hiyo ninawahurumia sana, ninawahurumia sana, na mimi nilikuwa nataka leo hii na sasa hivi mje kwa Yesu, lakini sio kwa lazima, ni kwa hiari yenu, kwa njia ya kuonyeshana maandiko mbalimbali. Lakini angalizo ambalo linatoa kwamba mimi ni mwana Injili, sio mtu wa hasira na sio mpiganaji na sio mtukanaji, kwangu inakuwa ni dhambi. Kwa hiyo sio mtu mwenye jaziba. Uliza maswali mengi sana, nitakujibu. Kama kutakuwa na hoja, tutaendelea kupeana hoja zinazojenga. Maanake mimi ni mwalimu, kazi yangu ni kufundisha watu. Kwa hiyo basi, hebu tuangalie kwanza yale maneno mawili pale. Haya maneno mawili yanaleta matatizo sana. Yamkini kwamba walimu wa upande wa pili, nyinyi ndugu zangu Waislamu, yamkini kwamba amfundishi vizuri. Na kama amfundishi vizuri, basi mimi nimekuja kuwashauri kwamba kuanzia leo mfundishe maneno mawili. Neno la kwanza tutaliangalia sinagogi pale, alafu na neno la pili tutaangalia hekalu. Nani alifundisha hekalu na sinagogi walidumu kina nani pale? Na tafsiri ya sinagogi bila shaka ni msikiti wa Wayahudi. Hata kama tukaangalia pale inaonekana kwamba ni misikiti ya Wayahudi, lakini je, Yesu Kristo alikuwa Muislamu ama alisali pale msikitini au alikuwa Muislamu? Mimi nasimamia hoja hiyo, nasema kwamba Yesu Kristo hakuwa Muislamu na wala hakufanya ibada kwenye masinagogi. Alifundisha, aliwatoa watu kwenye sinagogi, aliwapeleka kwenye hekalu. Hivyo sasa Yesu Kristo wakati anaondoka kwenda mbinguni ameacha hekalu, yani kwa sasa ni kanisa. Kwa hiyo ushahidi ninao, kama una swali. Naamini kwamba Yesu Kristo aliacha kanisa pamoja na hekalu, hala kuacha sinagogi watu wahabudu, bali sinagogi lilikuwepo, ni Wayahudi walikuwa wanapenda anasa, na sinagogi ni kitu cha hatari sana. Na nukuu maandiko, hebu nisomee Ufunuo 3:9 pale. Sinagogi ni kitu cha hatari sana, sio cha kujivunia mtu hivi leo. Njoo kanisani. Ufunuo 3:9, soma pale.
Yaani huyu kauza. 3:9 Ufunuo. 3:9 Ufunuo inasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani.
Tazama nakupa wa sinagogi iliyo ya Shetani. Kwa hiyo kwamba ninawashauri kwamba neno sinagogi maana yake ni kwamba hakuna mtu Anayemtaka Mungu akaingia kwenye sinagogi la shetani. Kwa hiyo tuangalie vizuri kwamba mwalimu, unapofundisha habari za sinagogi uwe makini sana. Yesu Kristo alikwenda kwenye sinagogi na alifanyiwa vurugu na ghasia sana. Kwa hiyo nakusihi kwamba ndio
Tomaso, ndugu yangu, nimekupa muda mrefu sana kutoa maelezo na kujenga hoja, na naamini tuliokuwa hapa tumekusikia kwa umakini mkubwa sana.
ndio, asante. Dakika ngapi kwanza unazonipa?
Mimi nimekwambia chambua, ukimaliza ndio umemaliza, ngoja tukupe dakika. Hatuko mpirani hapo sisi.
Maana yangu kwamba ninaposoma andiko lile, kwanza nilitengeneza mambo mawili, kwamba wakati ule Yesu Kristo alipokuja duniani alikuta zile sinagogi zipo, lakini pia kulikuwa na hekalu. Lakini sasa kilichoonekana ni kwamba mfumo ambao ulikuwepo kwa heshima ya Kiyahudi, walikuwa wanaingia katika zile hekalu wakiwa wametawaza miguu yao. Hii ilikuwa ni desturi ya Wayahudi ambayo sasa ni mila, ni mila tu, sio kwamba ni dini.
Nisikilize. Huko unapokimbia hata sipo huko. Ulimtoa Yesu kutokana na hii sinagogi. Umesema kutokana na sifa hii ya ushetani katika hili jengo, Yesu hawezi kuwa Muislamu. Haya ndio maneno haya ambayo kutawaza, sijui kuoga, haya mambo ni mengine kabisa. Tunarudi hapa tukaandika, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanaweza kuondoka hapo, watajua Yesu alikuwa si Muislamu, alikuwa na dini nyingine kinyume cha Uislamu, kwa sababu mchungaji wa kanisa alikuja, na bahati nzuri mchungaji mwenzio nipo na nimesoma kuliko mchungaji wewe. Twende kwenye hilo andiko, hakuna kukimbia mto. Rudia andiko jalia leo. Alisema, rudia andiko, kashachoka pale tayari.
Andiko.
Aliposikia nasema uongo kwamba wao ni Wayahudi, kumbe sio kweli. Sio kweli?
Yaani maana yake pale, pata uthibitisho kwangu kwa nini kuna andiko lile.
Kweli sio kweli?
Pata uthibitisho kwangu kwanza. Maana yangu ni kwamba pale kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kwamba kuna kabila iko pale ilijiingiza, lakini kulikuwa na Wayahudi pale. Kwa hiyo sasa wale
Siseme wewe, niseme andiko. Mimi nimesoma andiko. Wanasema wao ni Wayahudi, kumbe la, wanasema uongo. Kweli sio kweli?
sasa anayesema uongo ni nani?
Mpe huyo, kumbe hujui mchungaji. Mpe huyo, Wakorintho wa kwanza 9:20. Huyo hapo, huyo ndio sinagogi la shetani huyo hapo. Kumbe wewe hujui. Mpe maiki mchungaji. Alikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili wapate nani?
Wayahudi.
Lakini sio nani?
Huyo ni Paulo.
Ndio sio nani?
Huyo ni Paulo, ni Myahudi pia.
Wewe.
Huyo ni Paulo anayesema maneno hayo.
Mpe, endelea,
Kwa wale wa chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria.
Ndio. Endelea. Nani? Rudia juu hapo kwa Wayahudi ili wapate Wayahudi. Rudia hapo. Kwanza wewe ni mchungaji ambaye unaonekana hujasoma. Leo Paulo unamuita Myahudi. Paulo ni Mrumi.
Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu,
Ndiye anenaye yeye mwenye upanga mkali kinywani mwake. Sawa sawa sawa.
Lakini unamaanisha nini? Kwa unarukaruka sasa.
Nakuja huko sasa.
Yeah.
Anasema kwa kanisa liko Pergamo. Hujanielewa, mpe, endelee. Kuna kitu nakimbia hapo.
na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio. Mpe mic. Kwa kanisa lililo Pergamo, huo ujumbe unaoita kanisa la Pergamo, huyo anatoa ujumbe anasema napajua uko hapo tena kanisani kwenye kiti cha enzi cha nani?
Sasa hata kama unataka hilo, tunachoangalia kwamba mfumo wa kujivunia sinagogi kwanza tunamalizaje pale?
Vizuri.
Tunamalizaje pale kwanza?
Utatulia. Mabana tumesema kanisa, kwa tumesema Wayahudi ndio mabana, hawa ni watu. Unapozungumzia sinagogi ama msikiti unakusudia jengo ambayo watu ndani wanaingia. Hapa anasema nakupa walio wa EWA inamkusudia binadamu. Kuna binadamu anayejifanya yeye ni Myahudi, kumbe ni kabila fulani ambayo kinyume na kabila hilo mimi nitakuwa na kusema uongo, na mwenye kusema uongo anakuwa na nguvu za sio jengo. Na kuhusiana na jengo, mabwana, jengo ambayo ni msikiti ndiyo jengo wanaingia ua kwa chuki na balaa aliyokuwa nayo.
Kwa hiyo sinagogi bado inasimama ndio nyumba sahihi ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Ukienda kanisani unakwenda,
Mimi ningefurahi kuwa na dakika.
sikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Ndio.
Unaingia kanisani uingie.
Hata kama ukawa Mungu,
Wewe kanisani mchungaji unaingia uingii.
ndio tunaangalia sinagogi ni ya nani?
Kanisani unaingia uingii.
Hata kama tukasema ni kanisa, bado sinagogi.
Sana. Sasa mimi sitaki nitumie muda mrefu, kwa kuwa leo hapa tuna walimu wengi sana na kila mmoja tunahitaji apate fursa, na nimeombwa maombi makubwa sana na mtu mmoja hapa ambaye yeye alikuwa mchungaji kama wewe.
Ndio.
Nataka dakika 5 tu uzungumze naye, baada hapo tunarudisha, tunapata swali jingine, hoja hii tunakuwa tumeimaliza. Kwa hiyo sasa hivi tunamleta mchungaji
Kesi yule.
Waislam takbir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yule mchungaji ananijua vizuri, ananijua vizuri, na kwa kuthibitisha hili atakuwa ananikumbuka. Mpe maiki kwanza. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Amina, amina kabisa.
Unanikumbuka tulipokutana mimi na wewe?
Ya, ninakumbuka kwamba mara ya mwisho inakumbuka.
Basi unakumbuka?
Sawa, yanatosha.
Basi inatosha.
Ya.
Waislamu takbir! Leo mchungaji kwa mchungaji, leo hapa sikimbie mtu uwanja ule. Leo mchungaji kwa mchungaji. Ndio maana nimekaa kimya hapa. Ustaz Abdalla ananipa mawaidha, ananiambia sasa na wewe kaongee kidogo mchungaji. Waislamu takbir! Mpe mic. Swali lako la kwanza nimekusikia, andiko uliolitoa, nakupa walio wa sinagogi la shetani ambao wanasema kwa kauli hiyo, kwa kusema uongo hao, basi watu hao wamekuwa wa sinagogi la shetani. Kwa sababu hiyo Yesu hawezi kuwa ndani ya sinagogi, kwa maana hawezi kuwa Muislamu kutokana na sifa hii ya ushetani. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, ulisema Yesu si Muislamu, na wewe bahati nzuri uliulizwa dini yako ukasema mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Naomba hilo andiko uliotoa lisomwe tena, mimi na wewe, wewe ukiwa mchungaji, mimi mchungaji nilioliasi kanisa, pachimbike hapo. Rudia andiko, rudia andiko. Alafu naomba Waislamu baadaye turudi tufunge kule. Leo kuna mambo makubwa hapo uwanjani nitayafanya mapya mpaka kuyaona hapa uwanjani. Maana nakwambieni hii kazi ni nzito. Kuacha ukafiri katika Uislamu sio kazi ndogo. Soma andiko. Mwenyewe alivyoniona hapa, alivyosikia mchungaji yupo kachoka. Nimesikia mnasumbua watu wa Mungu, nimekuja mie mchungaji. Wewe nani? Na uwe na sasa wewe umekuja nani? Huyu ni mwanafunzi wangu tu huyu. Wallahi mtaona baada ya muda mfupi. Soma andiko.
3:23 wa Korinto wa kwanza.
Aha.
Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Mbeleke. Kuna neno ulilolisema nakupa walio sinagogi la shetani. Ulitoa hili neno ndio ukatoa sababu hizo.
3:9.
Ndio alitoa hiyo andiko. Isomwe hilo andiko.
Inasema
Hapa tuachi kitu hapa. Ali Sai Baba.
nakwambia hivyo.
Soma.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Mpemeke. Sasa ulivyotoa hilo andiko, hebu tueleze tena ulikuwa unasemaje? Tueleze vizuri kwanza haya maneno. Alikuwaje?
Unasema kwamba ujui maana yangu mimi Ndio.
Sio kwamba sijui. Nimekwambia rudia yale maneno kutokana na andiko hili uliolitoa mwanzo kwa kumtoa Bwana Yesu asiwe Muislamu kutokana na andiko hili.
Ya. Sawa kabisa.
Hebu chambua sasa.
Ya. Dakika ngapi kwanza unazonipa?
Mimi nimekwambia chambua, ukimaliza ndio umemaliza, bado tukupe dakika. Kwani tuko mpirani hapo sisi?
Maana yangu kwamba ninaposoma andiko lile, kwanza nilitengeneza mambo mawili, kwamba wakati ule Yesu Kristo alipokuja duniani alikuta zile sinagogi zipo, lakini pia kulikuwa na hekalu. Lakini sasa kilichoonekana ni kwamba mfumo ambao ulikuwepo kwa heshima ya Kiyahudi, walikuwa wanaingia katika zile hekalu wakiwa wametawaza miguu yao. Hii ilikuwa ni desturi ya Wayahudi ambayo sasa ni mila, ni mila tu, sio kwamba ni dini.
Nisikilize. Huko unapokimbia hata sipo huko. Ulimtoa Yesu kutokana na hili sinagogi. Umesema kutokana na sifa hii ya ushetani katika hili jengo, Yesu hawezi kuwa Muislamu. Haya ndio maneno haya ambayo kutawaza, sijui kuoga, haya mambo ni mengine kabisa. Tunarudi hapa katika andiko kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanaweza kuondoka hapo, watajua Yesu alikuwa si Muislamu, alikuwa na dini nyingine kinyume cha Uislamu, kwa sababu mchungaji wa kanisa alikuja, na bahati nzuri mchungaji mwenzio nipo na nimesoma kuliko mchungaji wewe. Twende kwenye hilo andiko, hakuna kukimbia mto. Rudia andiko, hujalielewa. Ali baba, rudia andiko, kashachoka pale tayari.
Soma andiko.
Kwanza aliposikia mchungaji nipo kachoka.
Ananiuliza yule sio kesi yule.
Ndio mimi kama unijui. Waislamu takbir. Rudia andiko.
Mimi nasoma ndugu yangu, wala usio na wasiwasi, mimi mtumishi wenu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, uongo.
Aha. Ndio. Kumbe wanasema mpe maiki. Kuna watu, hiyo andiko linasema nakupa walio wa sinagogi la shetani. Hao walio wa sinagogi la shetani wanasema uongo kwamba wao ni Wayahudi, kumbe sio. Kweli sio kweli?
Ya, yani maana yake pale, pata uthibitisho kwangu kwa nini kuna andiko lile.
Kweli sio kweli?
Pata uthibitisho kwangu kwanza. Maana yangu ni kwamba pale kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kwamba kuna kabila iko pale ilijiingiza, lakini kulikuwa na Wayahudi pale. Kwa hiyo sasa wale,
Usiseme wewe, niseme andiko. Mimi nimesoma andiko. Wanasema wao ni Wayahudi, kumbe la, wanasema uongo. Kweli sio kweli?
sasa anayesema uongo ni nani?
Mpe huyo, kumbe hujui mchungaji. Mpe huyo Korinto wa kwanza 9:20. Huyo hapo, huyo ndio sinagogi la shetani huyo hapo. Kumbe wewe hujui.
9:20 wa Korinto wa kwanza.
Kumbe wewe hujui mchungaji. Njoo huku kwa mtume wewe. Utapendeza kama mimi. Njoo rafiki yangu. Msomee Ali.
Hey!
Msomee.
Inasema nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi.
Mpe maiki. Alikuwa Myahudi kwa kina nani?
Mimi ningeona kwamba angesema mpaka pale unapotaka wewe.
Rudia tena andiko. Kwanza tuenda taratibu. Mimi na wewe ni wachungaji, tunaogopa nini? Uache neno la Mungu lifanye kazi. Unaogopa nini? Rudia tena andiko.
Inasema nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi niwapate Wayahudi.
Ili Mpe maiki mchungaji. Alikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili wapate nani?
Wayahudi.
Lakini sio nani?
Huyo ni Paulo.
Ndio, sio nani?
Huyo ni Paulo, ni Myahudi pia.
Wewe.
Huyo ni Paulo anayesema maneno hayo.
Ende, mpe. Endelea.
Kwa wale wa chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria.
Ndio. Endelea. Endelea. Mpe. Paulo anajifanya yeye si mtu wa sheria, lakini katika watu wa sheria anajifanya kama mtu wa sheria ili wapate watu wa
Mimi naona unatoroka mada wewe.
Rudia, rudia, andiko.
Wewe unatoroka mada wewe.
Mpe mchungaji nani Ali? Rudia juu hapo kwa Wayahudi ili wapate Wayahudi.
Hey.
Rudia hapo. Kwanza wewe ni mchungaji ambaye unaonekana hujasoma. Leo Paulo unamuita Myahudi. Paulo ni Mrumi.
Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote, ili niwapate watu wengi zaidi.
Ndio, ndio Waislamu takbiri. Sasa anasema nakupa walio sinagogi la shetani. Huyu Paulo ni Mroma, ni Mrumi. Mabwana, huyu mchungaji hata elimu Yohana kaona hili sinagogi la shetani, lakini subiri mchungaji nimsaidie. Ufunuo 2:12. Sikiliza hapo.
Ufunuo 2:12.
Nimalize hapo Waislamu, kuna mambo leo makubwa uwanjani hapa leo. Leo ndio siku ya mwisho kongamano la kutathmini miaka 30 tunakwenda kulifunga siku ya leo. Mabwana leo.
Haleluya.
Soma andiko sasa baba.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili,
Ndio. Mpe mchungaji wangu. Mchungaji, kwa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenaye yeye mwenye upanga mkali kinywani mwake. Sawa sio sawa?
Lakini unamaanisha nini? Mbona ukaruka sasa?
Nakuja huko sasa.
Yeah.
Anasema kwa kanisa lililo Pergamo andika, haya ndiye anenaye yeye mwenye huo upanga mkali. Sawa?
Lakini hoja yetu sisi haihusiani na hayo unayokwenda kusoma sasa hivi.
Mpe, bado hujanielewa, mpe, endelee, endelee. Kuna kitu nakimbia hapo eh?
na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio. Mpe maiki. Kwa kanisa lililo Pergamo, huo ujumbe unaoleta kanisa la Pergamo, huyu anatoa ujumbe anasema anapajua ukaapo, tena kanisani kwenye kiti cha enzi cha nani?
Sasa hata kama unataka hilo, tunachoangalia kwamba mfumo wa kujivunia sinagogi kwanza tunamalizaje pale?
Vizuri, mpe maiki, utakimbia, utatulia tu.
Tunamalizaje pale kwanza?
Mabwana, tumesema kanisa. Kwa hiyo tumesema Wayahudi wasemao sisi ni Wayahudi, kumbe sio. Mabana, hawa ni watu. Unapozungumzia sinagogi ama msikiti unakusudia jengo ambaye watu ndani wanaingia. Hapa anasema nakupa walio wa EWA inamkusudia binadamu. Kuna binadamu anayejifanya yeye ni Myahudi, kumbe sio, anasema uongo. Na Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Mwisho kukiendelea anasema kwa kuwa yeye ndio baba wa huo uongo. Kwa hiyo mtu yoyote anayejifanya yeye Myahudi kumbe sio, huyo ni shetani, sinagogi la shetani. Sisi Waislamu tunasema sisi ni Waislamu, utaifa wetu ni wa Tanzania na misikiti iliyoko hapa ni ya Watanzania. Mabana juu, siwezi kujiita mimi Myahudi, siwezi kujiita mimi ni kabila fulani ambayo kinyume na kabila hilo mimi nitakuwa na kusema uongo, na mwenye kusema uongo anakuwa na nguvu za shetani. Kwa hiyo kule wale ni watu, sio jengo. Na kuhusiana na jengo, mabwana, jengo ambayo ni msikiti ndiyo jengo wanaingia watu mbalimbali, tena wakiwemo wacha Mungu. Maneno haya aliyosema Paulo, aliingia katika sinagogi akawatafuta ndani ya sinagogi mle ndani watu wacha Mungu, aliwaua kwa chuki na balaa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sinagogi bado inasimama, ndio nyumba sahihi ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Ukienda kanisani unakwenda motoni. Wakristo wote mnakwenda motoni. Njooni katika jahazi hili la Uislamu mumfuate Mtume Muhammad. Pia Biblia inasema ndani ya kanisa ndiyo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo shetani makao makuu yake yako kanisani. Piga andiko sasa, Ufunuo 2:12. Ulikuwa hujanielewa ndo hapo sasa.
Sasa hivi hataki kukaa kakaa, hataki tena kusimama.
Atasimamia wapi?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Unasikia huu ujumbe ni mtu ni malaika anatoa ufike katika kanisa ambayo Pergamo. Endelea, andika hayo maneno wewe mchungaji.
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
Yeye ndo ananena haya, mwenye huo upanga mkali. Endelea.
wenye makali kuwili,
Huo ni ujumbe, huyo mtu anatoa ujumbe ambaye maneno yake ni makali. Mabaya anakwenda katika kanisa lililoko Pergamo. Endelea.
Napajua ukaapo,
Anamwambia sasa, nakujua wewe unapokaa, ambapo ni hapo katika hilo kanisa la Pergamo.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Humo kanisani ndo kuna kiti cha enzi cha shetani. Hilo sasa limekuwa jengo, sio binadamu. Humo kanisani ndo kwenye kiti chenyewe cha enzi cha shetani. Kwa hiyo wachungaji wote mnaongozwa na shetani.
Hebu mlipo.
Mpe mchungaji kwanza. Wewe unaingia kanisani uingii?
Mimi ningefurahi sana kuwa na dakika.
Sikiliza kwanza. Nisikilize kwanza.
Ndio.
Unaingia kanisani uingii?
Hata kama ikawa nini,
Wewe kanisani mchungaji unaingia uingii?
ndio tunaangalia sinagogi ni la nani kwanza.
Kanisani unaingia uingii?
Hata kama tukasema ni kanisa, bado sinagogi lina matatizo kule.
Kwa hiyo subiri sasa, subiri.
Tunachoangalia kwamba sinagogi bado lina matatizo kule.
Umeona kumbe sinagogi lina matatizo, na tumeona kanisani kuna kitu cha nani?
Sawa sawa. Sasa nikufundishe mimi,
Kwanza sio sawa tu. Tumeona umesema sinagogi lina matatizo, na tumeona pia kanisani kuna kitu cha nani?
ndio pale hujaelewa, ngoja nikufundishe sasa.
Yaani huku ndio sijaelewa.
Wewe hujaelewa pale, kwa hiyo mimi nikufundishe mimi.
Sai baba, chukua maiki kwanza. Waislamu takbir. Najua mchungaji leo ameniona kachoka. Sema mchungaji mwenzangu yuko hapa tena inakuwaje? Mara kishamzoea Dr. Sule, kamzoea hapa Abubakar Kada, Ustaz Rajabu hapa, kamzoea. Wengine sasa ashangaa mchungaji mwenzangu itakuwaje?
Jina lako?
Medadi.
Dini yako?
Yangu ni Kristo.
Swali.
Haya, swali langu nataka nianze kujenga kwenye kwanza Qur'ani 24:31, halafu nitaweza kujenga swali la kwanza hapo dogo tu, halafu na maswali mawili madogo dogo yakishibiwa taratibu naondoka.
24:31, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, hakikalii kikao Dodoma wala kiparapara Tabora.
Mapambo.
Bismillahi rahmani rahim. Nawaambia Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wasilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika, nao ni uso na vitanga vya mikono, na wengine wanasema na nyayo, na wasionyeshe mapambo yao ila kwa waume zao au baba zao au baba za waume zao au watoto wao au watoto wao au watoto wa waume zao au kaka zao au wana wa kaka zao au wana wa dada zao au wana wa kaka zao au wana wa dada zao au wanawake wenzi wao au wale iliyowamiliki mikono yao ya kuume au wafuasi wanaume wasio na matamanio kwa wanawake au watoto ambao hawajajua mambo yanayohusu uke, wala wasipige miguu yao ili yajulikane yanayofichwa wanayoyaficha katika mapambo yao. Na tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu, enyi Waislamu, ili mpate kufaulu.
Aya imesoma vizuri na imesikia vizuri. Labda katika hiyo aya na swali dogo sana. Waislamu dai kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna neno la mwanadamu aina yote, bali maneno yote yaliyoko ndani ya Qur'ani ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumletea mtume wake Nabii Muhammad. Sasa swali langu nataka niulize hivi, kwenye aya hii imesomwa kwamba wanawake na wanamisha macho yao na wadhihirishe tupu zao na waangushe shungi zao mpaka vifuani. Aya inasema na wengine wanasema na nyayo, yaani unatoa ushauri kwa Allah, bwana na nyayo. Sasa swali langu, hao wanaompa Allah ushauri wanawake wafunike na nyayo ni akina nani?
Haya, mpe microphone. Yaani mimi nilivyosikiliza haya zilivyoanza kusomwa na kilichoulizwa, haya na ndio kimeulizwa, tutafanyaje? Haya. Ustadhi Habibu Othman Mazinge.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo ana swali au na wengine ni shekhe huyo. Huyo aliyosema na wengine wanasema ni shekhe. Kwa hiyo shehe hajakosea tu, ni shehe ndo anasema na wengine wanasema.
Aya, mimi nimeelewa, kumbe kuna maneno ya watu wawili ya shehe na Mungu, nimeelewa.
Hiyo ni tafsiri. Hebu sikiliza sasa.
Sishaelewa.
Sikiliza, usio na mwingine, wengine maana wengi. Wewe swali una. Wewe swali, alafu sasa hiyo wengine sio Qur'ani, hiyo ni tafsiri. Hiyo neno inasema wengine sio aya, ni tafsiri. Sasa kama unabisha sema uongo. Mimi nakwambia ni tafsiri hiyo. Hiyo wengine ni tafsiri.
Ambona mimi nishaelewa?
Salamu alaykum.
Umesema ni shehe. Kuna
Takbir! Takbir! Haya, huyo bwana akaelewa. Haya, ingie mwingine hapo.
Ulishasema ukielewa au unataka kisha mwenzio mmoja mmoja.
Haya, mwambie aje mwingine, moja moja ndo mpango. Yaani jamaa akaelewa. Sallallahu ala Muhammad. Abdalla, mpe huyo kulia kwako.
ndio.
Aya,
Huyo kashaelewa. Karibu mzee wangu. Sallallahu ala Muhammad. Haya, naomba utulivu, naomba utulivu Waislamu, tuendelee. Wahadhiri, naomba utulivu. Wahadhiri, naomba utulivu katika jukwaa kuu. Haya, jina lako?
Ninaitwa Winston Francis
Winston Francis. Dini yako?
Kristo.
Swali.
Na maswali matatu.
Tunataka moja. Mengine baadaye. Uliza swali.
Okay, maki nina matatu. Sasa umesema moja, basi nitauliza moja.
Yaani maana yake moja moja. Sasa matatu utauliza yote kwa wakati mmoja, si unauliza moja kwanza?
Nilitaka niaulize kwa pamoja.
Sio utaratibu wetu. Tunataka uulize moja tujibu.
Haya.
Alafu baadaye yani tupate changamoto. Ukituuliza maswali yote matatu manake sisi tutapata nafasi ya kuweza kukaa na kujipanga. Tunataka swali la moto moto ili muhadhiri kichwa kichemke. Uliza swali.
Aha. Mimi mwanzoni niliposikia sifa za Mtume Muhammad nilikaribia kumkubali na kumwamini, lakini nilipogundua kwamba aliagiza umma wake wakati wa swala wamuombee rehema kila wanapokuwa kwenye swala, nikagundua kumbe mwenzangu naye ana mashaka kama ya watu wengine tu wa kawaida kwa habari za ahera. Baada ya pale nikaona kumbe naye kumbe ana mashaka kama ya kawaida tu. Na hii naomba kuelewa, nilikuwa katika kukosea kimawazo ama nilikuwa sahihi? Kwa sababu Waislamu wenyewe wanaomwambia rehema ndio hawa tunaishi nao kila wakati wa swala, wanamwambia rehema kwa mujibu wa maombi yake au agizo lake.
Kwa hiyo hoja.
Sasa naomba nifafanue juu ya hilo, lakini nilikuwa na maswali mengine mawili, kama nitapata nafasi nitayauliza.
Haya, methali umeuliza hilo la rehema, kwanza tuanze na hilo. Amiri Habibu Othman Mazinge, wewe umeongea kidogo, yule jamaa akatetemeka. Sasa basi kidogo sasa hivi mzee anataka kujua kuhusu mtume kuombewa rehema, maagizo yake. Ustadhi Mazinge.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe una chuki tu kumkataa yule mzee. Nataka nikupe mfano 3:23 Qur'an. Nakupa mfano 3:24. Alafu tunamalizana na hii ya rehma.
3:24 Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Hayo
We 3:24, 4:23 Qur'an.
4:23.
4:23 Qur'an.
Na mimi nikaanza kushangaa.
Si ndio?
Mmeharamishiwa, mmeharamishwa kuoa mama zenu.
Naam. Mpe babu. Umeelewa hilo andiko baba?
Nimeelewa.
Linasemaje?
Wameharamishiwa
Kuoa kina nani?
Rudia.
Rudia.
Mmeharamishwa kuoa mama zenu,
Naam. Mpe. Mtume anasema ni haramu kumuoa nani?
Umeharamishiwa kumwoa mama yako.
Sasa nataka nikuulize, wewe umeoa mamako? Sio, nakuuliza umeoa mama yako? Unasema hapana au nimeoa. Umeoa mama yako?
Halitoshi kuwa swali.
Ni kwa sababu gani?
Hakuna anayeoa mama yake.
Ni kwa sababu nani kasema?
Halitoshi kuwa swali.
Nakuuliza hivi, aliyesema tusioe mama nani?
Halitoshi kuwa swali.
Haitoshi kuwa swali. Sasa sisi tunamuombea mtume kwa sababu ndivyo wanavyotaka manabii. Wa nini?
Kwa mujibu wa sifa za mtume, lakini kumbe anapiga magoti mbele ya Waislamu wamuombee kila swara katika ulimwengu wa roho.
Naam. Naam.
Inaonyesha ni mdhaifu kuliko wa mnaomuombea.
Sana kabisa. Sana kabisa. Sasa mtume na Mungu nani zaidi?
Mwenyezi Mungu ni mdhaifu.
Mathayo 6:12-7. Sasa sikiliza Mungu wako anataka nini? Huku ni mtume binadamu. Haya, hiyo sasa 12:7.
lakini kama mngalijua maana yake maneno
Yapi?
haya, nataka rehema, sitaki sadaka.
Ehe. Wala nini? Mpe maiki. Yesu anasema anataka nini?
Yesu anasema
Anataka nini?
kipaumbele,
Anataka.
kipaumbele.
Hebu rudia, hebu chukua maiki.
Sikiza nimalize.
Chukua maiki kwanza.
Takbir! Takbir!
Babu chukua maiki, toa maiki babu. Hapo hamna kipaumbele. Kuna kipaumbele hapo? Eti babu anachomeka kipaumbele. Kuna kipaumbele nini hapo? Kuna kipaumbele hapo? Huyu jamaa vipi huyu? Rudia, rudia Abdalla, rudia. Rudia.
Anapotetemeka kafe gasoni.
Eti kipaumbele, kuna kipaumbele hapo? Wewe unakuja tu kupaku, pwaku, pwaku, pwaku. Mtume wenu anataka rema, ndio soma hiyo.
Lakini nataka mkajifunze maana yake maneno haya,
Yapi?
nataka rehema wala si sadaka.
Mpe maiki. Mungu wenu anataka nini kwenu?
Wewe
Sio mimi, wewe. Kasimama.
sikiza, ukubali kunipa nafasi yangu na uhuru wa binafsi niwe nao. Yesu Kristo hakuwa na maana hiyo. Hakuwa na maana hiyo.
Safi kabisa. Haya.
Hakuwa na maana hiyo Yesu Kristo.
Subiri basi sasa.
Hakuwa na maana hiyo.
Subiri sasa.
Usipotoshe umma huu.
Asubiri kwanza.
Yesu Kristo hakuwa na maana hiyo.
So, shika maiki basi, nyamaza. Nyamaza. Hakuwa na maana hiyo ndiyo. Kwani mimi nimesema alikuwa na maana hiyo? Kwani alikuwa na maana hiyo? Wewe alikwambia na maana hiyo nani? Haya, mpe maiki babu. Sawa, Yesu, subiri kwanza.
Waislamu,
Yesu hakuwa na maana hiyo. Alikuwa na maana gani?
maana aliyokuwa nayo alikuwa na maana kwamba wanadamu wasameheane, waishi kwa kusameheana.
Aha. Ehe.
Ndio akasema hivi, wanadamu wanatoa sadaka kanisani na kujihesabia haki, lakini kumbe kinachotakiwa kabla ya pale wasameheane.
Eh. Ehe. Naam. Eh.
Alikuwa na maana hiyo, lakini hakutaka rehema mwanadamu fanye rehema.
Ala. Haya, takbir. Takbir. Basi basi basi. Haya, mpe maiki. Si unaona babu? Babu anasema vizuri kwamba kumbe Yesu alikuwa na maana wanadamu wasameheane. Sasa mpe maiki ajibu swali langu. Mpe maiki sasa. Maneno yako nimeyakubali. Sasa jibu ili uliolipandikiza wewe. Yesu alivyokufa msalabani, alikuwa na wasamehe kina nani?
Wanadamu
Wakati huku kawaambia wanadamu wafanyeje?
wasameheane.
Kasema kweli, kaongopa.
Kasema kweli.
Takbir! Haya, mpe maiki sasa. Sio kasema kweli, si umeona sasa? Wewe la kusema wasameheane uongo. Yesu kishasamehe, sasa ya kusameheana wanadamu ya kwako. Hatukusikii. Mpe maiki babu.
Yesu Kristo aliwasamehe wote waliohusika katika kusulubiwa kwake, lakini maisha ya kijamii yanayoendelea, tuendelee kuishi kwa kusameheana.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sasa mimi si ndio nimekuelewa hivyo? Sawa kabisa. Kwa hiyo Yesu alikufa, watu wakafanyeje?
Watu wakasamehewa kwa jinsi ambavyo walishiriki kwa namna moja ama nyingine kufa kwake, akawasamehe.
Umeona sasa? Umeona vizuri?
Katika maisha tunaishi mimi na wewe, tuishi kwa kusameheana.
Umeona wakati Yesu amekufa lakini watu walikuwa hai, sawa?
Ndio
Ndiyo. Kwa hiyo Mungu katangulia kufa akaacha binadamu wako hai, sawa?
swali langu,
Takbir!
mwili wa Yesu ndio uliokufa. Mwili wa Yesu Kristo ndio uliokufa.
Ala.
Yesu Kristo kwa uungu wake anaishi hata leo,
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Shika maiki hiyo. Mpe. Kwa hiyo mwili wa Yesu ndio uliofanyeje?
ndio uliokufa.
Safi kabisa. Wakati mwili wa Yesu unakufa, yeye ni nani?
Yeye ni Mungu na ni Kristo na ni nabii na ni mtume na ni mwana wa Mungu.
Very good. Safi kabisa, safi kabisa. Waislamu takbiri. Sasa tumalizie wewe ndugu yangu, wewe utakufa ufi?
Lakini swali langu, mbona
Mimi nimeshajibu. Mimi nimekwambia hivi, Waislamu wanamtakia rehma mtume kwa sababu na Yesu amesema anataka nini?
mimi sifi.
Wewe ufi eh?
Mimi sifi.
Very good. Waislamu takbir. Wewe nakubali ufi.
Mimi sifi milele.
Safi.
Mwili utakufa, lakini mimi halisi sifi.
Safi kabisa.
Roho haiwezi kufa. Roho haina sifa ya kufa.
Sasa swali la safi.
Yenye sifa ya kufa ni mwili, lakini mimi kama roho sitakufa. Mwili unaweza kufa, mimi halisi siwezi kufa.
Sasa swali langu la mwisho. Chukua maiki mpe babu tu, huyu babu mzuri. Swali langu la mwisho. Wewe hufi na Mungu wako alifanyeje?
Ndio. Mungu hafi milele.
Afi milele. Safi kabisa. Kwa hiyo Mungu akufanyeje?
Mungu hafi daima.
Hafi eh?
Ndio.
Kwa hiyo Yesu akufanyeje?
Yesu hakufa, yuko kilichokufa ni mwili wake.
Takbir!
Kilichokufa ni mwili wa Yesu. Kilichokufa ni mwili wa Yesu. Yesu Kristo kwa maana ya uungu wake anaishi milele.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Nataka nikuulizeni nyinyi nyote kwa maswali haya. Nani anapinga mimi sio amiri kwa maswali haya? Anayesema mimi nafaa kuwa amiri wa waadhiri, mkono juu. Tuteremshe. Nimepita. Nyinyi hata mkisema huku nimeshapita, washanipitisha hao kwa kura zote 100 kwa 100.
Kwa kura zote.
Sasa yule babu Waislamu maswali hana. Wewe ukiona Mungu anatangulia kufa, wanabaki viumbe, inakuwa inna lillahi. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mimi nimeshamaliza kumjibu yule na
Sasa
Hiki msomaji amekiona.
tunachotaka utaje watu wapate kutambua, sababu hapa.
Ngoja niangalie kimeandikwaje.
Aha.
Qurani 3:7 Qurani.
Haya, mpe wewe.
Naam, 3:7 Qurani. Kweli we kichwa mchunga. Naam, 3:7 inasema yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qurani, ndani yake zimo aya muhkam nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabiha zinababaisha kama habari za akhira, za peponi na za motoni, na mengine ambayo yanahusikana na roho. Wale ambao nyoyoni mwao mna upotovu wanafuata zile zinazobabaisha kwa kutaka kuharibu watu na kutaka kujua hakika yake vipi, na hakuna ajua hakika yake vipi ila Mwenyezi Mungu. Na wale waliozama katika elimu husema tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu, na hawakumbuki isipokuwa wenye akili. Naam, Ustaz Rajabu Abdallah Rajabu, naomba ungekuja kidogo kwa mheshimiwa kuja kupitisha miswada hii iliyobakia hapa inshallah, nipate maji ya kunywa kuniweze kutulia kwa ajili ya bunge la kesho inshallah. Swali la nyongeza mheshimiwa.
Haya, naona naenda kuingia naibu spika.
Haya.
Aha.
Asante sana. Msomaji amenisomea vizuri sana hii aya. Mnamuita spika, na kweli ana sauti kama spika aliyopita. Kwa mujibu wa sura ya 3 aya ya 7 kuna mambo mengi sana ambayo yameelezwa hapo kwamba ndani ya Qur'ani Kuna aya za namna mbili. Kwanza kuna zile nyepesi kufahamika ambazo wanaziita muhakam, pamoja na zinginezo ambazo zinababaisha. Na maelezo yanatueleza kwamba hizi zinazobabaisha hakuna ajuae hakika yake ni ipi isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee. Bila shaka amekusudiwa Allah hapa. Kama amekusudiwa Allah ndiye anayejua hakika yake pekee. Swali langu lilikuwa hapa. Kwanza nataka nijue kama hizo aya ambazo zinababaisha anajua hakika yake ni yeye pekee, kazishusha wanadamu wazisome kwa makusudio gani, hali hakuwa anajua kabisa wanadamu hawa hakuna anayejua hakika yake, maana yake hawatazielewa kamwe, anayezielewa ni yeye pekee. Kwa nini kazileta hizi aya? Alafu B, je, ninaweza nikapata orodha angalau hata tano tu miongoni mwa zile zinazobabaisha? Naomba haya nianzie na haya hapa kwanza, kama kutakuwa na C na D nitaendelea.
Haya, inshallah. Naona meza yangu imenona, kila muhadhiri analigombea swali hili. Ustadhi Maulana Al-Habshi, naomba uende ukalijibu hilo swali. Si riwaya, fanya haraka haraka muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdalla, upo eh?
Nipo.
Mpe maiki.
Shika.
Habari yako?
Safi.
Sasa umetoa Qur'ani sura ya 3 aya ya 7. Naomba isome.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'an, ndani yake zimo aya muhkam, nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabiha zinababaisha, kama habari za akhera na peponi na motoni na mengineyo ambayo yamehusika na roho. Wale ambao nyoyoni mwao mna upotofu wanafuata zile zinazobabaisha kwa kutaka kuwaharibu watu na kutaka kujua hakika yake vipi.
Mpe. Naomba rudia tena tatizo lako.
Mimi nafikiri mpaka unasimama hapo ushaelewa.
Nina maana kukwambia hivyo.
Aya, narudia, naomba usikilize vizuri. Kwa mujibu wa 3:7 kuna aya zinazobabaisha na nyepesi kufahamika. Aya zinazobabaisha hakuna ajuaye hakika yake ni ipi isipokuwa Allah pekee. Swali, kwa nini alete aya ambazo anajua wanadamu hawajui hakika yake ni ipi, hali ya kuwa anajua kabisa wanadamu hawataelewa? B, unaweza ukanitajia aya angalau hata tano tu zinazobabaisha ndani ya Qur'an?
Haya, mpe maiki. Yaani maswali siku hizi hakuna, sijui yameisha. Lakini sasa ndio maana nikakwambia rudia, sikuwa na maana sikuelewa swali. Sasa nataka nikufundishe hiyo aya yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sio kujibu tu, kwa sababu nyinyi mkijibiwa mnakuwa muelewi. Sasa tufundishane. Rudia kipengele kimoja badala kimoja mpaka tutakapoishia, tutafundishana kwa mtindo huo kama unataka kweli kuelewa. Ila nikigundua kwamba hutaki kuelewa, basi nitatafuta njia yangu.
Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani.
Mpe maiki. Aya inaanza kusema yeye ndiyo aliyekuteremshia kitabu hiki cha Qur'an. Ili onekane swali lako umelijenga kwenye aya sawasawa, kuna maswali mawili. Yeye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'an, mteremshaji ni nani na mteremshiwa ni nani? Kisha tuangalie kile kilichoteremshwa.
Inakuwa ajabu sana nije kuuliza maswali alafu nigeuziwe maswali.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki. Ndio maana nikakwambia hivi, unajua tatizo Waislamu tunapata tabu sisi kwa sababu gani? Wakristo si kwamba kweli wanataka kuelewa. Na ndio maana sasa hivi tumegundua ubora tutoe darasa kwa ajili ya watu wa pembeni. Yule akielewa, hajaelewa tunafundisha kama mara tatu.
Kwa sababu wewe huwezi ukajua yule aliyoteremsha na aliyeteremshiwa, kwa sababu kuna vitu vitatu. Kuna aliyeteremsha na yule mtu aliyeteremshiwa na kile kilichoteremshwa. Vitu vingapi? Vitatu. Kwa kwanza lazima tujue, huyu anataka kujua kile kilichoteremshwa, ili tujue aliyoteremsha nani na aliyeteremshiwa. Hawa lazima baadaye tuwarudie. Kwa nini tunawaacha? Waambie watu, Maulana, huyu aliyoteremsha mimi simjui, aliyeteremshiwa simjui, mimi nataka aya hizi. Kwa tatizo liko wapi? Mimi sikulazimishi kujibu. Aliyoteremsha nani, aliyoteremshiwa nani, ili tutafute hizo zinazobabaisha au ziko sawa. Mpe maiki.
Lamba.
Labda kidogo Maulana, naomba unielewe kitu kimoja. Wewe kama mwalimu umesimamishwa kama mwalimu kujibu swali. Ilitakiwa ulichotakiwa kufanya ni kujibu swali A to Z, alafu baada ya hapo uniulize kama nimeelewa au sijaelewa. Lakini ukianza hapa kuniuliza maswali tena ambayo sikuuliza, utasababisha hata swali langu mimi nisahau, hata wakati tunafundisha nisahau kama nimeelewa au sijaelewa. Kwa hiyo naomba kama kweli ni yako ni kufundisha, basi zingatia maswali niliyouliza, halafu yajibu hayo maswali, halafu nisikilize mimi kama nimekubaliana au nimekuelewa. Maana nikisema nimekubaliana nitakuwa na jibu langu mimi tofauti. Nimekuelewa au sijakuelewa. Mimi nafikiri utumie hatua hiyo itakuwa ni vizuri zaidi. Ila wewe sasa kwa staili hiyo unataka kuleta ubishani ambao mimi sikuja kwa ajili hiyo.
Mpe maiki. Kwani wewe ubishani? Kwanza madai ya kudai kwamba wewe nifundishe alafu nikuulize umeelewa hujaelewa, mimi toka nimeumbwa wewe sijasikia hata siku moja umeelewa. Labda ndio maana nakwambia kwanza tukufahamishe, kwa sababu kuna swala la kimsingi. Rudia sasa, mimi nifundishe watu, alafu na majibu yake yatapatikana humo humo, kisha baadaye ndo nitakuuliza umeelewa au hujaelewa.
Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani,
Kwa hiyo maneno au Jibril anafundisha kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyekuteremshia wewe hii Qur'ani. Kwa hiyo mwenye mali ya Qur'ani ni Mwenyezi Mungu. Mungu nani? Ni muumba. Mwenyezi Mungu akamteremshia Mtume Muhammad Qur'ani. Kwa hiyo aliyoteremshiwa Muhammad, ambaye aliyoteremsha ni Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Muhammad kama Muhammad, kabla hajateremshiwa alikuwa hajui chochote wala lolote, bali aliyekuwa anajua ni yule mwenye kuteremsha. Endelea.
ndani yake zimo aya muhkam,
Kwa hiyo katika Qur'ani kuna aya za namna mbili, hizo alizoteremshiwa Muhammad zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna aya za aina mbili, muhakam.
nyepesi kufahamika.
Kwa hiyo ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo nyepesi kufahamika. Maana yake ni nini? Ikisomwa aya tu moja kwa moja, basi wewe huhitaji tena hata kufafanuliwa. Kwa mfano ukikutana katika Qur'ani Mungu anasema kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Unajua kula ugali au bwabwa, kunywa maji au juisi au soda, unajua. Labda nataka kuuliza tu nile kitu gani, lakini kula ushajua kwamba chakula kinatolewa kwenye mkono kinapelekwa mdomoni. Kwa hiyo aya zikija za kula za kunywa, huna matatizo nayo. Kwa mfano kuna aya ambazo kwenye Qur'ani zikija, wewe hapo huna wasiwasi nazo. Kwa mfano sura ya pili aya 21, si ndio unataka kama hivyo?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu
Aha. Sasa aya hii ikija, enyi watu mwabuduni Mola wenu, aya hii inafahamika kwamba enyi watu ndio sio tumekusanyika, mwabuduni Mola wenu, ina maana watu wanajua kuna Mungu tunatakiwa tumwabudu. Endelea.
ambaye amekuumbeni nyinyi
Kwa hiyo watu wote wanajua wameumbwa na Mungu, hii kila mtu anajua. Ehe.
na wale wa kabla yenu.
Kwa hiyo kabla yetu sisi walikuwepo watu. Hii kisomo wewe una, hebu mpe kwanza hii unaielewa au uielewi?
Ndio ushamaliza.
Haya, mpe mic. Si mnaona? Yaani kasema kidogo kidogo tufahamishane, kasema ninataka aya ambayo inafahamika ili julikane hii ndio inafahamika, alafu hii ifahamike. Alafu hata kujua hii kwa nini ibabaishe? Kwa nini Mungu alete aya zenye kubabaisha? Hata neno lenyewe la kubabaisha hajui lina maana gani, maskini ya Mungu. Sasa mimi nimekuonyesha kwanza hii inafahamika au haifahamiki. Alitakiwa aseme bwana aya hiyo haifahamiki. Yaani kama haifahamiki itakuwa mutashabihati, bado nikuonyesha aya nyingine. Sasa sema umeshamaliza kufafanua. Mimi nitakwenda kama unavyotaka wewe, watu watajua tu. Endelea.
Na wale wa kabla yenu.
Rudia ile katika aya yake iliyotoa ile.
Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani, ndani yake zimo aya muhkam, nyepesi kufahamika,
Ndio. Ndio. Mojawapo ndio hiyo nimekupa. Hiyo nyepesi kufahamika. Usije baadaye ukaniuliza hii yenye kufahamika iko wapi? Huijui hiyo.
Ndio ishakupa kabisa hapo. Endelea.
Na ziko nyingine mutashabiha, zinababaisha
Ndio maana yake. Unaona maneno, kuna aya nyingine ambazo zipo ndani ya Qur'ani zinababaisha. Zinababaisha nini? Kwamba hizi zilizokuja zimetoka kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu anapoongea vitu anaongea kiungu, yani tofauti na mwanadamu. Hii mwanadamu kwa mwanadamu akiongea na hatuelewani. Unaweza kuongea maneno na mimi nikaongea maneno na tusielewani. Naweza kuambia bwana, mimi ninakaa sasa, wewe ukashangaa mimi ninakaa chini, kumbe nakwambia nina gari ndogo, tunakuwa tuelewani hapo. Au bwana, mimi ninakaa, uona unaweza kujua kwamba nina gari ndogo, kumbe nakusudia yule samaki anaokaa baharini, kaa pia vile vile. Kwa wanadamu tunaweza kuongea maneno na tusielewe, tukababaika. Sasa Mungu anasema ndani ya Qur'ani kuna aya zinazobabaisha. Zinababaisha vipi? Mungu zote kazileta ziko sawa, ila kwa akili ya mwanadamu anapoisoma ile aya huwa anababaika yeye mwenyewe kwa kutofanyaje? Kwa kutoelewa yale maneno. Sio kwamba analeta aya ili watu wababaike akawachome. Analeta aya, anaongea maneno. Sasa akili yako au akili yangu au kutokana na kufundishwa na mwalimu wako au mwalimu wangu inasababisha mtu asielewe. Alafu hayo mambo yenyewe pia vile vile yanayobabaisha yashatajwa na wala hakuna matatizo katika hayo. Endelea.
kama habari za akhera.
Unaona hiyo? Mungu anasema kama habari za akhera. Qur'ani inapoelezea habari za akhera, wengi wanababaika na inafikia wakati mpaka mtu anakuambia bwana, nani kaenda kafa alafu kafufuka akajua akhera ipo? Nani atajua kama kiama kipo? Watu wanababaika. Kwa hiyo hakuna anayejua hakika yake ila Mwenyezi Mungu, wanadamu hawezi kujua. Kwa hiyo habari ya akhera zikisomwa, nyinyi wa Kristo huwa hamuamini. Kwa hiyo aya zinakubabaisheni. Kwa mfano 43:68 Qur'ani, mnababaika hapo.
43:68.
68.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anawaambia Waislamu, enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
hamtokuwa na hofu siku hiyo wala hatutohuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, peponi, nyinyi wake zenu
Ndio. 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 Na nani? Kufanya nini?
mtafurahishwa humo.
Takbir. Kwa hiyo aya hii ikishakuja, sisi Waislamu tunajua tunakwenda peponi, sisi wanaume na wake zetu. Wakristo hawakubali. Sasa hii mkisoma aya hii kwamba kule watu wataingia peponi na wake zao, nyinyi mnakataa. Mungu akisema kule atawaozesha wake, mnakataa. Peponi hakuna kuoa wala kuoana, huwa mnakataa, mnababaika nyinyi. Lakini Waislamu sisi hatuna tatizo, kwa sababu mambo ya kimungu na kimbinguni kuelewa kwako ni kugumu, au kuelewa kwetu wanadamu ni kugumu. Kwa hiyo zile ambazo zimenyoka akili ziko sawasawa na hizo, mtu naamini. Kwa mfano ukiambiwa katika Qur'an sura 4 aya ya 2, utaelewa vizuri hapo. Hii haibabaishi.
4:2 Maneno ya Mwenyezi Mungu kitabu kisichokuwa na shaka.
Inasemaje?
Na wapeni mayatima mali zao, na kama mkiogopa kutokuwafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutokuwafanyia uadilifu wanawake.
Nenda aya 3 elewe haraka.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake,
Unaona maneno? Mungu anasema oweni mnaowapenda katika wanawake. Katika aya hii ina mutashabihati na muhakamati kwa Kristo. Aya hii kwa sababu mbele inasema oweni katika mnaowapenda katika wanawake, Wakristo nao pia wanaoa, kwa hiyo wanaelewa. Sasa kwao hapo iko sawa sawa. Mbele kianza mathna, oweni wawili, kwa mutashabihati. Kuoa mwisho mmoja tu. Sio tumeelewana vizuri? Kwa hiyo aya za Mwenyezi Mungu ziko sawa, isipokuwa kuelewa kwa watu ndiyo kudogo. Maliza Abdalla.
maadamu mtawafanyia insafu.
Rudia kule kwenye aya yake tumalize. Hiyo yote nampa mifano, sija kaniuliza tu hii muhakama tu iko wapi?
Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani, ndani yake zimo aya muhkam.
Namaliza sasa. Hebu subiri kidogo.
Ndio maana waelewi,
Tatizo lako wewe unaona uelewi. Huyo naye Maximo naye anafanya kazi yake. Naomba kidogo wafanye subira kidogo, kwa sababu huyu si anauliza maswali yake. Kwa hiyo si mdisturb kidogo, kaa kimya ili nimfahamishe. Naweza kaniambia baadaye sijaelewa. Unaongea, mimi sina kuona bwana, kwa wabishi.
yaani hata linalo
Yaani unataka kuona kabisa unaongea. Yaani unamkochi tena hapo hapo. Yaani unafanya tena mazoezi mechini.
na linalo anabisha, Fanya mazoezi kwenye uwanja wa vita.
Maliza baba.
Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani, ndani yake zimo aya muhkam, nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabiha zinababaisha, kama habari za akhira, za peponi na motoni, na mengineyo ambayo yamehusika na roho.
Ndio. Aha. Maliza. Ndio. Ah. Ndio. Ndio. Maliza. Unaona mambo yote yanahusika na roho. Mambo yanahusika na roho hakuna mwanadamu anayejua. Leo hii mwanadamu kumuuliza unayo roho, anakuambia nayo roho iko wapi? Atajitahidi sana, atakwambia iko hapa. Yaani katika shingo. Ndio kajitahidi iko hapa. Lakini ukimuuliza rangi gani hajui. Kwa hiyo lazima, yani wewe ukisoma aya unababaika. Kama mi roho nayo iko wapi? Huwezi kujua. Au matilio ya roho ni nini? Huwezi kujua. Yaani Mungu anaeleza vitu vya wazi kabisa. Sijui mimi nashangaa Kristo mnakwama wapi sijui. Maliza.
Wale ambao
Aha. Unaona huyu mwanzo katika aya za mutashabihati azijue kwa nini zinababaisha. Sasa Mungu mwenyewe alishajua watakuja wa mezani. Sasa wale ambao ndio.
nyoyoni mwao mna upotofu,
Sasa unaona eh? Kwa hiyo mtu ambaye ndani ya nyoyo yake kuna upotofu na huwezi kujua upotofu mpaka udhihirike. Sasa utadhihirikaje? Endelea.
wanafuata zile zinazobabaisha
Unaona, ndio maana kaja mimi nataka mutashabihati, Mungu kwa nini anababaisha? Kwa hiyo hawa nyoyoni mwao kuna upotofu, ndio wanafuata aya zinazobabaisha hawa. Sasa endelea.
kwa kutaka kuwaharibu watu
Unaona, yani maana yake kwamba nyinyi muharibikiwe kama wao. Maliza, wewe sikutaka kufika huko.
na kutaka kujua hakika yake ni vipi,
Endelea. Unaona, sasa mimi nataka nijue ikoje, nijue. Yaani Mungu kishakujueni mapema. Yaani ukishajua uanze kuvuruga vuruga watu wakachomwe kama weye. Maliza sasa.
na hakuna ajuaye hakika yake vipi
Unaona sasa? Na hakuna ajuaye hakika yake vipi ila takbir.
Mwenyezi Mungu.
Yaani maana yake ni hivi ndugu zangu, kwamba mambo yote ya roho, mambo ya kimbinguni, mambo ya kiakhera, hakuna anayejua hakika yake bali ni Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alladhi khalaqa samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ndio aliumba mbingu na ardhi. Huko peponi kaumba ye, sio tulikuwepo sisi? Hamna aliyekuwepo, kaumba peke yake, kaumba moto peke yake, kamtuma malaika kuja duniani peke yake. Kwa hiyo habari zote anatuhadithia. Mimi na wewe nikikuuliza, haya tutaingia motoni, moto rangi gani? Haya peponi iko majengo mangapi, rangi yake ya ukuta ikoje? Huwezi jua, lakini Mungu anajua hakika yake. Sisi hatuwezi kujua mpaka atufunulie. Unakwama wapi? Mpe.
Maelezo yako nimeyasikia, lakini kuna mambo mengi sana ambayo natakiwa yasikilize. Maana umeuliza unakwama wapi. Sasa sikiliza ninapokwama. Ninapokwama ni hapa. Nimeuliza aya zinababaisha. Kwa nini huyu Mungu alete aya zinazobabaisha? Mpaka dakika hujaniambia kwa nini. Maana umeuliza unakwama wapi. Naomba nisikilize kwanza. Pili, ukajaribu kutoa baadhi ya aya. Kwa mfano, ulisoma 43:68. 43:68 haibabaishi. Ndio maana ulipoisoma hapa Waislamu wamepiga takbiri kwa sababu wameelewa kwamba wataenda peponi na wake zao. Inababaisha nini hiyo? Hiyo haibabaishi. Na tatizo ni kwamba wewe unataka kujifanya unajua hakika yake, wakati Qur'an inasema anayejua hakika yake ni Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu wewe unatenga wale wanafuata zinazobabaisha, wale ambao wana upotofu. Yaani sisi eti ndio zinababaisha. Kwa mfano hii ulipotoa hii 43:68 ukasema nyinyi kwenu mnababaika, wakati Qur'an haisemi watu gani wanaobabaika. Wewe unataka kujifanya wewe unamzidi Allah sasa upeo, kwamba Allah ndio, yani Allah yeye alituzungumza sio, ila wewe unazungumza kingine. Kwa sababu gani? Allah anasema zinababaisha, na hizi zinazobabaisha anayejua hakika yake ni ipi ni yeye pekee, wewe hujui. Hata ungekuwa Muislamu swala ngapi huwezi kuzijua. Sasa basi, naomba unielewe, labda tumetofautiana katika uelewa, kwa sababu Qur'an inasema aya ndizo zinazobabaisha. Wewe unaelezea habari kile kilichoelezewa kwamba kinababaisha, kwa maana kwamba mtu kuto kujua peponi kukoje tayari ni kubabaisha. Kubabaisha ni kuto kujua maana yake nini kitu hiki. Kwa mfano kidogo tu 19:1
Nini?
Qur'ani.
Kaf ha ya ain sad.
Hii ni aya Kaf ha ya ain sad, maana yake nini? Hamna.
Usiona unavyobabaika wewe, hamna wapi?
Ngoja basi, subiri. Subiri. Sasa Wanazuoni wazuri wataalamu kabisa wa Qurani wanasema, ukisoma The Noble Quran anasema maneno haya kaf ha ya ansad, hakuna ajuae maana yake isipokuwa ni Allah pekee. Sasa itakuwa ni ajabu leo Muislamu zake aseme anajua maana yake, itakuwa ni ajabu. Sasa itabidi mwangaliane nyinyi wenyewe katika upe wenu. Sasa naomba labda unieleze mimi nilichokiuliza mpaka dakika hii hujakigusia. Ningejua kwamba kulingana labda na maelezo yako ungesema sasa kulingana na maelezo yangu mimi basi ile swali haina haja ya kujibu. Lakini swali langu hujajibu kwa sababu gani? Sababu gani Allah zileta aya zinazobabaisha hali ya kuwa anajua kabisa watu watababaika na watu hawatajua maana yake? Maana yake anajua yeye peke yake. Kwa nini alete aya? Nataka unijibu hapo.
Mpe maiki. Kwanza uweze kutengeneza swali wakati swali la kwanza ushalitengeneza, na usitake kukimbia. Kwanza kila unapokimbilia pabaya, ili uonekane kwamba wewe swali umetungiwa. Na wachia Waislamu na Wakristo. Hii aya uliotoa sasa hivi, hiyo mutashabihata muhakamati.
Alama hiyo.
Usiniangalie wewe, kwani aya katoa si wewe?
Au unaniuliza mimi?
Kumbe nani?
Ehe, vizuri kabisa. Ndio maana nikasema mimi ndio nimetoa kaf ya ain sad. Maana yake nini? Maana yake haijulikani. Hii aya inababaisha.
So, usiende mbio mbio.
Hata wewe inakubabaisha.
Aya hiyo unafanyaje?
Subiri basi. Hata wewe inakubabaisha sababu maana yake hujui. Na hii aya anayejua maana yake ni Allah peke yake. Sasa naulizia hiyo hiyo, kwa nini Allah ilete aya ambayo hata wewe maana yake hujui?
Aya mpe sasa huyo.
Jibu swali.
Takbir. Kumbe amesharudi pale pale kwamba Mwenyezi Mungu au Allah ndio aloteremsha Qur'ani. Na Qur'ani nasema kuna aya mbili, kuna muhakamati na mutashabihati. Hebu rudia tena aya hiyo, umewambia watu ni aya gani? Kwa sababu wanachokimbilia wewe hujui, wewe hujui. Sasa unalazimisha. Kwanza ungeniuliza, ungekuwa mtaalamu ungeuliza. Yaani kama ungekuwa mtaalamu ungeuliza hivi, Maulana, hii kafu yeye aini swadi ina maana gani? Sio tumeelewana? Mimi nikatae, sijui, ndo angeuliza. Kwa nini anakuletea aya alafu wewe hujui? Na kama sijui mimi Maulana, si kwamba watu wengine hawajui. Mimi nitakuonesha bwana, mimi kweli sijui, sijasoma, lakini nitakuonesha watu wanaojua kusoma. Unasema maulama, maulama ni watu kama mimi. Inawezekana kama mtu na kusoma kwake, inawezekana wao wasijue, lakini wengine wakajua. Mimi ningeenda kwa moja kwa moja loteremshia Qur'an. Ndio maana mwanzo nikakuuliza wewe swali la kimsingi. Mimi Maulana kama Maulana naweza nikashindwa kuelewa Qur'ani, lakini yupo aloteremshiwa. Ndio maana mwanzo nikakuuliza ni nani? Ina maana ukakubaliana na mimi Muhammad kateremshiwa, mimi tungemfunga Muhammad mimi na wewe. Muhammad kuna yeye haini swali, maana yake nini? Lazima afahamishwe. Wewe ukawa umekimbia, unanifuata mimi sasa. Unaona tatizo lako unapokuwa hapo. Sasa hatimaye ukasemaje? Aya hii ni mutashabihati. Sasa kama hujui ni wewe, sisi tunajua, lakini kuna sehemu unataka kujificha. Kama hujui ni wewe, sisi tunajua. Na kwa sababu gani tunajua? 3164 na kulima kwanza hapo. Unanijua mimi?
Baada ya billahi minash shaitani rajim.
Wewe hujui peke yako unatuambia na sie, alafu narudi kule kule. Namalizia pale chini na kwenda kukaa.
Hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia ihsani kubwa Waislamu
Ndio. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu ala almu'minin. Mwenyezi Mungu amewafanyia hisani kubwa Waislamu, sio nyinyi ambao ndani ya nyoyo zenu mna maradhi. Aya ishasema sisi ametufanyia hisani. Hisani gani?
alipowaletea mtume miongoni mwao
Unaona, Waislamu tumeletewa mtume miongoni mwetu.
anayewasomea aya zake,
Na hiyo uliosoma wewe ni aya. Wewe hujui kwa sababu sio mtume wako. Mimi lazima nitajua kwa sababu ni mtume wangu. Yatilu alaihim ayatihi, amekuja kuwasomea watu aya za Mwenyezi Mungu. Mimi nimesomea, wewe kwa mtaalamu ungenibana maana ya aya hii ni nini, lakini umeshindwa, umegusa ukaiacha, umekimbilia kwingine. Na mimi napaacha hapa, ila nakwambia ninapajua, ukipataka ingia. Ndio toka mwanzo nikakwambia tumdhihirishe Muhammad mbele, ili jambo hili tumtupie yeye, umekataa. Narudia kule kule kwenye saba yako ili ipate kuisha, siku nyingine usilete maswali. Maliza.
na hakuna ajuaye hakika yake vipi ila Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sasa Mungu anasema tena imeshaorodheshwa habari za kiroho, habari za hakusema aya, kwa sababu aya zinateremka. Aya inapozungumzia roho, aya inapozungumzia akhera, aya inapozungumzia kiyama, ndio tayari shazungumzia kiyama. Sasa kiyama uhakika wake nani anajua? Yaani leo ukimuuliza mtu kiyama kitakuwa lini, hamna mtu anayejua, wote tunababaika. Kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu amevielezea na vingine hajavielezea. Mambo ya roho, roho imetajwa mle. Roho ni nini? Inakaa wapi? Huwezi jua, sio mimi wala wewe, Mungu kaficha.
Anayejua ni Mwenyezi Mungu. Yaani hii ni kuonesha kwamba kuna tofauti ya Mungu na tofauti ya viumbe. Mungu ndio mjuzi zaidi, viumbe hatujui. Ndio maana anatuletea manabii ili atufundishe tujue baadhi ya yale ambayo tunaojua. Sasa sijui unakataa kitu gani, au unataka Mungu ajue na sisi tujue, tuwe sawa sawa. Maliza hicho kipengele cha chini.
Ila Mwenyezi Mungu na wale waliozama katika ilmu
Ndio. Unaona sasa? Wao walisema kwamba hii haijatajwa. Wale ambao nyoni mwao kuna maradhi wanafata mutashabihati. Lakini Mungu chini aya inasema wale ambao waliozama katika ilmu, wana ilmu barabara, ndio
husema tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu.
wanasemaje? Unaona maneno haya? Wale wenye elimu katika zile aya mbili wao wanasema tumeziamini aya zote hizi zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haziwababaishi tena, wanaamini kitu ambacho usichokiamini ndio unababaika nacho. Kwa mfano leo wewe hujaamini Uislamu, hujaiamini Qur'ani. Kwa hiyo ukiamini Qur'ani bi maana ushaamini na zile aya zote. Kwa hiyo hakuna matatizo. Mimi nauliza Waislamu wote ambao wanaoiamini zile aya zote mkono juu. Maana ndio wenyewe hapo. Si unaona hiyo? Ah, shusheni. Wale ambao nyoyoni mwao mna maradhi wanaamini mutashabihati mkono juu.
Yeye mwenyewe kajisahau.
Si unaanza kusilimu hapo. Anafundishwa kwanza nyuma, ndio tatizo ndio mwenyekiti yule. Mimi naona kwanza ana walimu wawili, mimi mwalimu wake na yule kule mwalimu wake. Sasa nakurudishia mwenyewe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri kimsingi hayo ndio majibu ambayo mwalimu amejaribu kuyaweka wazi katika aya muhkamati na mutashabihati. Sasa hatuwezi kufunga kamba eti ukubaliane na sisi useme kwamba ndio nimeelewa. Hiyo swala la kuelewa ni swala lingine, lakini kimsingi ni kuweza kufafanua ule ukweli wa hali halisi ambao unahitajika. Naomba.
يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيقي.